Inakuwaje watu wangu nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani, and of course today I'm with one Hiram Maina Kamuhunjia. I'm sure mmemwona places tofauti. Kuna wale wamemwona YouTube, kuna wale wamemwona Tahidi High, kuna wale wamemwona Inooro. Hey, this guy is a jack of all trades. Anafanya kila kitu yani, and he's actually doing very well in it. Vipi bro?
Niko fiti bro.
Uko salama? Good to see you, good to see you.
Kabisa kabisa. Good to see you too.
Yeah.
Uko poa?
Niko salama kabisa. Introduce yourself kwa pengine mtu ambaye hakujui na pia kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikuulizia sana kwa muda.
Mimi naitwa Hiram Maina ama Kamuhunjia. An actor. Watu wamenijua sana kwa usanii ya kuigiza. Na apart from that I'm a journalist by profession. Nilisomea hapo Riara University. Na pia mi nafanya tuhesabu hapa na pale. Nilifanya CPA. Hiyo ndio ilikuwa kosi yangu ya kwanza.
We? Ehe.
But si practice. After sasa kuingia kwa media kabisa, sasa hapo ndio nikaanza usanii, nikaenda huko Tahidi High, but before Tahidi High nilikuwa Mashtaka. Kuna kipindi ilikuwa inaitwa Mashtaka pale Citizen.
Okay.
After sasa hiyo Mashtaka ndio nikaingia Tahidi High back in 2015. So mimi ni actor, mimi ni scriptwriter, mimi ni producer. Nimeproduce vipindi huko Inooro TV, gospel shows na movies and all that, Mount Kenya TV. So mimi ni hizo zote.
Yeah. And also you are a digital creator. I think you are one of the people ambao I've actually noticed kwamba you've mastered the traditional media and the digital media. How are you able to do that? Because in the industry tunaona watu wengi, unapata kuna mtu tu amefocus na traditional na kuna mwingine amefocus na digital. Why, how are you able to balance all that?
First ni I always wanted to become a content creator, but haikuwa inawaka. So like the YouTube that I have now is not my first YouTube channel. I had one, then it was hacked. So I gave up. Na ilikuwa I think na 2000 subscribers. Nilikuwa najaribu content pale pale kwa hiyo YouTube, lakini watu hawakuwa wana watch hata.
Hiyo haka bana, na hack 2000.
Manze. The reason why I wanted to be an online creator ama digital creator ni kwa sababu nilikuwa najua, apart from now the traditional media, watu wanaendelea kukua, more kwa phones. And I remember I was working for Viusasa. When I got employed at Royal Media, I started at Viusasa when ilikuwa inalaunchiwa. So that idea, because tulikuwa part of the team, nilikuwa naiona sana, mimi naona sasa even YouTube inaweza kuwa kitu kama hii. So ilinimotivate sana kuanzisha YouTube mpaka sasa penye nimefika. Because of the way people wanaenda wakiingia huko kwa digital.
Yeah. Ungepewa tu chance ya kuchoose between traditional na digital. You choose one and stick with it. Which one would it be?
Digital. Hata siwezi fikiria.
But people say that traditional media is very powerful.
Not really. What it does, inakuweka kwa comfort zone. Mimi naweza sema I have resigned kwa all TV stations zenye nimeandikwa. I have resigned and the bosses know. Sijaifutwa, ni kuresign because sipendi hiyo comfort zone. Hapo utakuwa na kasalary, yes, but itakufunga na hutaona mbele. By the time unajaribu catch up na hawa watu wengine wenye wako huku wanafanya online things, utakuwa umeachwa kabisa. So for me I'll go for the online one. Yeah.
Umekuwa Tahidi since 2015, but uli resign pia a few months ago. And of course pia kwenye YouTube channel yako you've shared a few stories of the actors ambao they used to be in Tahidi. And one of the stories yako ambayo ilienda viral sana was ile story ulifanya ya Omosh. And of course he came out the fact that he used to be famous na sasa hivi mambo, I mean at that time mambo yakakuwa yamebadilika kidogo, yakakuwa magumu. Kitu kama hicho, as someone ambaye uliwahi kuwa actor Tahidi High na Mashtaka, kilikufunza nini?
Naweza sema wanasemanga, wazungu wanasemanga you save for the rainy day. Hiyo ndio kitu yenye nimesoma sana na me doing those stories, because I'm sure wale watu wenye wamewatch Kamuhunjia wanaonanga nimeleta a lot of actors. I've accommodated them ndio tujue shida inakuanga wapi. And most of them wanasemanga tu ni hakuna pesa.
But I would want to say yes, hata kama hakuna pesa, you can at least save. Eh? Hata kama unalipwa 5K, save hata kama ni usikule yote. Unaona? So for me, what I took from all of them is that ukipata kitu leo, save kesho because you don't know of tomorrow.
Yeah.
Yeah.
You have a beautiful fiance, Grace. You introduced her kwenye social media, of course, and bado mnaimba pamoja. Many people are always shying away, many brands. Of course, kuna wale brands tunaona wame introduce their loved ones, which you did, you are among them. Mbona haukuogopa kama wengine ukasema, mimi wacha wangu msimjue, ukaamua kumweka kwenye mitandao?
Okay, for us, hatukuwa hata to come out like we are dating. Ni venye sasa watu walikuwa na hizo rumors, eh? So unajua watu wakiongea sana, unajuanga tu mtu mmoja atatoa hii kitu, eh? So tukasema instead watu wengine watoke nazo, wacha sisi tuitoe.
Tuitoe.
And both of us being in the same like industry, because she's a musician, she's a TV, she used to work at Inooro TV kama eh?
Huko ndo mlipatana? Huko ndo mlipatana?
No. We later, me I sikumpata because at that time me I was not working in the station, I was working in the field, Tahidi.
Yeah.
So yeye alikuwa huko 2015 na 2016, so mimi sikuwa kwa station. When I came to the station alikuwa ashaenda, akaenda Ulaya. So we later met in Mount Kenya TV. So I was her boss. Unaona, so hapo ndio tulipatana na the rest is history. But imetusaidia sana because sisi kukua pia kwa nini moja, tunafikirianga pamoja, so it is a good thing. Naweza sema sisi hatukuogopa, even coming out because tutaitwa mahali tufanya kazi pamoja na hiyo ni pesa.
That's true.
Eh.
Yeah. Na pengine tell us about her. Yeye ni mtu aina gani? I met her actually that day ukiwa na yeye pale hapo bypass, eh?
Yeah.
Tell us about her.
Grace is this kind of a person that has a big heart. I loved her for that because hata people wenye wanamjua personally, she has that big heart na anapenda kusaidia na akipenda amependa, ni yule mtu akipenda amependa. And above all, she's a God fearing person. That one hiyo pia, seeing her as my wife makes me happy because she's the woman that I would have wanted to marry. So yeah, and she's a wife. Unajua unaweza wa mtu lakini akuwe si a wife material. She is a wife.
Yeah.
So I love her for that.
Most people wanasemaga ati nikiwa young kuna the kind of ladies I was attracted to, there was my type.
Yes.
But now when I got to marry, I married someone I love and it's completely different. Is it the same case now?
Yes. Mimi nikikuletea wale watu wenye nimedate hizo years, they are totally different kabisa kabisa, because sikuwahi kuwa na mtu mwenye ako hivo, very reserved.
Walai.
Mi nilikuwa na watu outgoing sana, but inaitwa life na Mungu, God which is destiny, maybe aliona tukiwa pamoja itakuwa sana, for his own glory.
Yeah. Na Mungu. Yeah. Yeah.
Yeah.
That's amazing. There's a time pia umekuwa featured kwa ngoma zake. And ni kwamba pia wewe ni msanii hodari.
But apparently sasa ndio watu wamejua, I sing, but niko na ngoma zingine pia zangu.
Hatari. Hatujazisikia.
Hamjazisikia, hazikwenda mahali. But of course now singing with her now saa hii, hapo ndio watu wamejua because yeye nyimbo zake unajua yeye kiusanii ako juu, so ikanitoa pia.
Yeah, for you. Wow.
Yeah.
Amazing sana. Nimekuwa nikipiga story na Hiram Maina. Kama kuna mambo kadhaa ambayo pengine ulikuwa unataka kujua, samahani, right now nina imani kwamba unayajua, ila tu swali ni moja. Harusi ni tunayo hatuna, lini lini?
Kwanza naambianga watu, unaona kuna picha zenye zilileak, our engagement.
Yeah.
Hiyo engagement watu walifikiria imehappen sahi, but that engagement will happen like 2 years ago.
Mi niliona sijui ni 2 ama 3 months ago.
No. Watu waliakuwa mabloggers waliandika wakasema tume engage, but hiyo ni kitu ili happen like 2 years ago, 2 to 3 years ago.
So even wedding watu wataona picha, lakini maybe itakuwa imehappen, like hata maybe isha happen.
Kwa pengine isha happen.
People don't know, but it will be a surprise. Yeah.
Wow, thank you very much. Asante sana kwa kuja. Thank you so much pia kwa kuja hapa kuzungumza na mashabiki zako. Some of them have actually been asking for you, lakini nataka uzungumze na those guys ambao umekuwa ukiwa inspire, those guys ambao wanakutazama na mashabiki zako kwa ujumla.
First is to thank God for being here. Amenitoa far, and I thank him for everything that he has done in my life. And of course to my fans wenye wamekuwa wakini watch from Tahidi High, Inooro TV, and now of course Kamuhunjia Show on YouTube. May God bless you and enlarge your territories. And I'm so happy when I see mtu anatambua kazi yako. Inafanya usikie mzuri na nasema tu God aendelee kuwabariki na wainue. Yeah, na wa subscribe my YouTube channel.
Yeah, actually, tutaweka link pale kwenye comment section. Go show some love, go show some support, alafu mwambie mmetumwa na PA mwenyewe.
Kabisa kabisa, yeah.
Yeah, thank you very much. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Behind the camera ni mwanangu nguvu, anaitwa Director Captain. Siku zote ukitaka kufanikiwa, usipende kusifiwa, and I'll see you guys in the next video.